Serikali kupitia Wizara ya Fedha imeanza mchakato wa kubuni sheria mpya za ushuru kupitia miswada itakayowasilishwa bungeni. Hii leo kamati ya Bunge la Kitaifa imeanza shughuli ya kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya. Wakenya wametoa hisia mseto, baadhi wakielezea kutokuwa na imani na serikali. Kevin Mutai sasa na taarifa hii.
Mchakato wa kukusanya maoni kwa Wakenya kuhusu pendekezo la kuratibisha sheria sita za fedha umeng'oa nanga leo, wabunge chini ya kamati ya fedha wakikita kambi Isiolo na Bungoma, wakilenga kuzuru kaunti sita kwa shughuli hiyo. Wenyeji Isiolo wamesuta mpango huo wakisema hawana imani na serikali ya Kenya Kwanza.
Wananchi wa Isiolo wamesema wengi wao hawana tatizo na kulipa their fair share of tax, lakini wengi wako na trust deficit katikati ya serikali ya national government na county government.
Sheria hizo zinalenga kuongeza na kupunguza ushuru katika sekta mbalimbali kwa lengo la kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 170. Baadhi ya Wakenya wakionekana kukerwa na ukosefu wa huduma muhimu licha ya kulipa ushuru.
Ni uchungu sana wakati nimelipa kodi lakini pale hospitali hakuna dawa. Ni uchungu sana wakati ninalipa kodi lakini ukiingia katika mtaa yenye nimetoka ya Bulapesa Ward, barabara zote ni mbovu. Hauwezi tofautisha barabara na mtaro ya maji, yote inafanana.
Parliament hataiangalii where with the future. Saa hizi tu let's get money. Money, money for what? Hatuna hata dawa hospitali. Why do we even pay taxes? Hospitali imekufa. Mimi I'm diabetic, nakosa dawa. Niko na blood pressure, sina dawa. Our grandchildren need to have hata ile vaccines. Surely, what are you telling us kwa hii bill hii?
Identity card, pesa. Birth certificate, pesa. Hebu fikiria this taxing regime, this taxing system, all CSs should not be allowed.
Nafikiri ni changamoto kwa executive, both kwa national government na hasa pia kwa county governments, pia wao kuwajibika, sio tu kwa kuhusisha wananchi kwa maoni wakati kuna sheria ambazo zinafaa kubadilishwa, bali pia kwa implementation.
Sheria hizo pia zinalenga kusaidia serikali kukusanya mapato zaidi baada ya mswada wa fedha mwaka 2024 kutemwa nje, wabunge wakisisitiza kwamba hawana nia ya kuirejesha mswada huo kupitia mchakato huu mpya.
Sio ukweli kwamba hatusikizi masuala. Ukiangalia kama masuala bills ambazo zimekuja kama hiyo, vile ilikuja kutoka kwa executive na vile ambavyo sisi tuliweza kuiprocess katika bunge ni sheria mbili tofauti, kwa sababu ya swala yote ambayo kabisa yalikuwa yanawakera Wakenya tuliweza kuyatoa.
Marekebisho hayo ya sheria kuhusu fedha yanatazamiwa kusaidia serikali kufanikisha mipango yake ya maendeleo. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti Mombasa.